Moja ya story ambayo imemake headlines hivi sasa ni kuhusiana na Q Chief kutoka kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kumwandikia haya Diamondplatnumz. Chibu ishi nayo hii yote mnaonifanyia na Tale yule chege kwa Lugumi nayajua na nayafahamu. Nimevumilia sana ila kompresa imeungua. Sina budi kukuambia wewe ni snitch uliyewahi kumfanyia Darasa years ago, ndicho unachokifanya kwangu. For how long will you and Tale do this? Kumbuka tangu kwa QS Tale unanifitini kwa maneno, njia zote zimeshindikana, sasa mnazama maungoni. Mwaka jana nilipokea simu moja ya mzito mmoja ambaye alituchagua wasanii kadhaa ikiwemo TNC. Nilipoulizwa promo tufanye wapi, nikachagua Wasafi. Hapo ndipo nilipojichanganya bila kujua namkaribisha sheitani katika biashara kubwa bila hofu ya Mungu. Mondi ukakataa jina langu wewe na Tale na mkasema mambo mengi kwa tajiri. Najiuliza tu mmefanya kwa wasanii wangapi? Hii ndiyo maana ya roho mbaya, wanaogopa kukwambia wana faida na wewe. Mimi sijawahi, na kwa mfumo huo sitarajii. Vipi kaka, au radio inakupa stress? Mbona sisi tunaishi nazo? Imekuwaje tena? Ungekuwa mtu mwenye nidhamu na hofu ungepokea simu za Joe. Ni zaidi ya miezi 8 au 9 hamko sawa. Jiandae, Alikiba anakuja na media yake. Sidhani kama atakuwa na mfumo onevu kama wako. When a man takes too much time to preach you are evil and not good. Jua kuna vitu vingi moyoni mwake na anavitumia kama kivuli cha kuharibia mambo yako. Mi pia ni binadamu kama wewe na nina hisia unapozigusa bila idhini ya Mungu unanikwaza. Take this with you today. Hayo ni maneno ya Q Chief kwenda kwa Diamondplatnumz. Sasa tuje kwenye comment za waja huku. Kuna jamaa hapa anaitwa Boy Salim anasema, yani kaka, ishu yako inaingiza watu mara Alikiba mara Joe, hivi Chibu akubanie wewe kaka, anapata faida gani? Darasa kaingiaje? Mwache mwenzio atoe ngoma yake na Chibu kesho kutwa, wewe endelea kulalamika. Kuna mwingine anaitwa Naima Mansur anasema huyu jamaa ndio anamzima Kiba kwa kila njia ili aonekane yeye tu. Sema Kiba ni mtu wa Mungu, ndio maana hadi leo yupo pale. Ana roho mbaya kuliko akiwa ndani ni mnyama, akitoka nje ni mwema. Huyo ni Q Chief. Huyu mwingine anaitwa Dev anasema sema bro, kama unakanyagwa hivi e bana, toa ngoma peleka YouTube, nenda Clouds katambulishe, then tuache sisi mashabiki, kama ni nzuri tutasupport, lakini sio huu au hili jambo ambalo unalifanya. Pumzi umepewa bure, sauti unayo. Sasa Chibu anahusika nini kwenye maendeleo yako? Acha drugs kijana. Mwingine anaitwa Sharif anasema, Sharif_Juma anasema kila anayetumia madawa anamlalamikia jamaa kama ndiye aliyewapa sembe. Mwingine anaitwa Meta Graphics anasema my brother Q Chief, umeandika vizuri sana, lakini what's the meaning? Unataka sisi mashabiki tuseme nini au tuone nini kati yako wewe na Diamondplatnumz? Umepost ukimsifia Alikiba huku unapost unamsema Diamond. Bro, sisi mashabiki tuone nini? Mwingine anaitwa Libo Deka anasema hivi we ungekuwa kama Mondi kipindi kile Clouds hawapigi ngoma za Mondi, wesi ungeenda hadi BBC kulia wewe. Haya ni maneno ya mashabiki kwenda kwa Q Chief. Lakini mwingine anaitwa Dopl Daniel anasema mmechezea muda na nafasi mlizopata mkaona madawa yana maana. Sasa relax, watu wanatumia nafasi zao, do not panic. Harmonize alikusaidia sana, final ukamletea maneno. Enjoy chila. Mwingine anaitwa Dennis anasema mzee wetu leo kameza nyagi nzima mwenyewe, akaweka na emoji za kucheka. Pole mzee mwenzangu. Mwingine anaitwa Uniblog anasema Unamlaumu mtu na Umemfollow, akaweka emoji za kucheka. Mwingine anaitwa Hekima Mwasipu anasema edit Kiswahili kabla Adamu Mchomvu hajakubutua. Prince Chafujo anasema we mwache chibu wetu. Mwingine anaitwa Bomb Town anasema Kiba ataaje na radio haifikii popote, akaweka na emoji za kucheka sababu sio mtu wa content, itakuwa kama Sibuka, maana content zote kubwa mjini ni Wasafi. Sasa wewe nani akukandamize, umeshaishiwa. Kwa hiyo Kiba kuja na radio labda awatishe kina Furaha FM na Sibuka. Mwingine anaitwa Suleish 305 anasema umechezea muda wako Sheikh, acha kijana akuonyeshe fursa zinavyotumiwa. Umekuwa mwimba taarabu tu humu, haueleweki kabisa, unalalamika tu. Sasa humu unafikiri itakusaidia nini kuandika hivi? Huruma za watu zitakusaidia kaka. Wewe muda wako umepita, sasa hivi unajisumbua tu, bora ungeamua kutulia tu ukakubali si muda wako tena. Halafu Diamondplatnumz hatishiwi na hicho kitu chochote. Mwingine anaitwa Miss Kizuri, wasomaji wa comment tujuane, akaweka na emoji za kucheka. Bana, hizi ni baadhi ya comment ambazo zinapatikana kwenye page au Instagram page ya Queen Chief. Ukienda hapo utakutana na hizo comment zote ambazo ziko hapo. Kwa namna moja au nyingine, watu wameweza kuingilia kati hiki ambacho wameweza kukizungumza Queen Chief kwenda kwa Diamondplatnumz, lakini pia tumemsikia Babu Tale humu, tumemsikia Alikiba humu, tumemsikia Darasa humu, kaweza kuwazungumzia baadhi ya watu. So just drop your comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Hii ni Bongopods.